Siri zitakazo kusaidia kujenga maisha yako. Siri, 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 siri zitakazo kusaidia kujenga maisha yako. Kila unayemwona ana maisha fulani, ana siri aliyoijua na ambayo ameapply kuifanyia kazi ikamletea matokeo hayo unayoyaona katika maisha yake. Kwa kuwa maisha huwa hayatokei tu, maisha yanajengwa, maisha yanatengenezwa, maisha yanaandaliwa na maisha yanawekewa mwelekeo. Maisha hayatokei tu, wala huwezi ukayaokota. Ukiwa unayatamani maisha fulani, ukiwa unayahitaji maisha fulani, basi ujipange kuyatengeneza maisha hayo, kuyajenga maisha hayo, kuyaandaa maisha hayo, maana hutayaokota, maana hayatajileta, maana hayatatokea tu. Kila unachokiona kinatokea kwa mtu amekitengeneza na ndipo kikajifunua. Bwana asifiwe sana. Maisha yanawekewa malengo, ama maisha huwa yana kitu ya kuyaongoza maisha. Maisha bila kitu chochote cha kuyaongoza maisha yako, maana yake utakuwa mzururaji au utakuwa mtapatapaji. Hautakuwa na mahali utakakofika na utakuwa na mahali utakakosimama. Bali maisha yaliyopewa mwelekeo, maisha yaliyowekewa malengo, maisha yaliyowekewa mikakati, maisha yaliyowekewa mipango, ni maisha ambayo huwa yanakuwa na uhakika wa kufika mahali fulani, iwe kiroho, kimahusiano ama familia, ama kiuchumi ama kibiashara. Ilimchukua Yesu miaka 30 kama mwana wa Mungu aliyekuja duniani kufanya kazi. Miaka 30 Yesu alikaa kama hayupo, alikaa kama haelewi. Habari za Yesu zinaelezea kwenye ujauzito, mimba, baadaye kuzaliwa. Baada ya kuzaliwa kukatokea ukimya, kunakuja kuibuka baada ya kutoka kubarikiwa akiwa na siku 8 na kufanyiwa tohara. Baadaye inachukua miaka 12 ndio tunapata taarifa zake ya kwamba walikwenda kwenye hekalu kuabudu, akapotea, wakamtafuta siku 3 wakamkuta yuko hekaluni. Maana yake tayari umri wake ulikuwa unaonyesha na kusudi lilikuwa linaonyesha ya kwamba Yesu alikuwa anajitambua na alikuwa anatambua kazi aliyokuja kuifanya, lakini kiutaratibu hawezi akakurupuka kuanza kufanya chochote kabla hajakaa kwanza kuyatengeneza yale maisha, kutengeneza mwelekeo, kutengeneza utaratibu na njia atakayoipitia. Alichukua miaka 30 ya kutulia kwanza. Akakaa miaka 30 bila kufanya chochote, ili atakapotokea kusiwepo kitu cha kumzuia arudi nyuma, kusiwepo kitu cha kumpinga arudi nyuma, kusiwepo kitu cha kumdhoofisha akakata tamaa. Ameshaandaa, ameshajiandaa, ameshajitengeneza miaka 30, na alipokamilika akasema sasa natokeza, na akatokeza katika mto Yordani kubatizwa. Alipobatizwa tu akaongoza njia yake nyingine. Na ndio maana Yesu hana rekodi ya kuvunjwa moyo.
Hata ndugu zake wa tumbo moja walipomwinukia, alikuwa ameshajiandaa miaka 30 kwamba haya ni sehemu ya maisha yangu, lakini lazima nifike pale napotaka kufika. Hii ni sehemu tu, lazima. Miaka 30 ilitosha. Wewe maisha yako umekaa wapi? Umeandaa wapi? Umetengeneza wapi? Ulitaka kuwa mfanyabiashara, ulitaka kuwa mwimbaji, ulitaka kuwa mhubiri, ulitaka kuwa kiongozi, ulitaka kuwa mkulima. Kabla hujaanza kazi hizo, ili usije ukashindwa, maana katika dunia hii yako matatizo yasiyokwisha mpaka tumeenda mbinguni. Viko vikwazo, viko vizuizi, yako mabadiliko ya hali ya hewa, yako mabadiliko ya uchumi, yako mabadiliko ya kuelewana, ya upendo. Sasa wewe ulikaa wapi ukajiandaa na hayo yote, ili utakapoamua kuingia kwenye biashara usirudi nyuma, utakapoamua kuwa mkulima usirudi nyuma, chochote kiinuke. Lazima maisha uyajenge kwanza. Bwana asifiwe. Hamjanieleza natumia dakika ngapi? Miaka 40, miaka 30, Yesu anamaliza kubatizwa, Roho Mtakatifu anashuka mbele ya umati wa watu wengi, anatambulisha na kusema, huyu ni mwanangu mpendwa. Pamoja na kusikia sauti hiyo, Yesu akaisikia, watu wakaisikia. Yesu hakukurupuka kuanza kazi, akasema lazima niende nyikani, lazima nichukue muda wa kujitenga, nijifikirie kwanza mwenyewe. Siku 40 kajituliza peke yake, ili ajisikilize, ili ajielewe, ili aibue mawazo, ili aibue fikra mpya, ili atengeneze mawazo mpya, mawazo mapya, atengeneze ufunuo. Akakaa siku 40 peke yake bila kusikiliza wazo la mtu wala kelele, pamoja na sauti nzuri kutoka mbinguni. Mbingu ilimfunika ikafunguka, afu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Pamoja na hiyo, Yesu hakuwa na kiburi chochote. Alisema utaratibu lazima ufuatwe. Maisha mazuri yanatengenezwa, yanaandaliwa. Maisha yoyote mazuri yanaandaliwa, hayatokei tu, yanatengenezwa kwanza. Usikurupuke mwana wa Mungu kwa sababu umepata 500,000. Usikurupuke kwa sababu umepata milioni. Usikurupuke kwa sababu umepata 700,000 au 200,000. Kaa kwanza, anza kutengeneza, anza kujenga maisha hayo, picha hiyo unayoitaka, baadaye tembea nayo. Sasa utakuwa na uhakika kufika kule unakokwenda. Unaweza ukakurupuka ingia kwenye huduma huielewi, kesho kutwa ukawa sio mwimbaji. Inashangaza sana, unamfanya Mungu ajute na unamkosoa Mungu kwamba alikosea kuweka hicho ndani yako. Mwambie jirani yako, maisha yanajengwa. Mwambie tena, hayaokotwi. Mungu ametupa maisha. Mungu ametupa maisha, lakini kutengeneza barabara ya maisha hayo ni kazi yako, sio Mungu tena. Haleluya. Wapendwa, maisha ya mafanikio, maisha ya ushindi, maisha yaliyotengenezwa. Kuwa mshindi ama kuishi katika utele na mafanikio ni maisha yaliyotengenezwa. Hayatokei tu wala hayaokotwi, unayatengeneza. Anahitaji muda, anahitaji utulivu, anahitaji kujitambua, anahitaji kutambua ulimwengu, anahitaji kuwatambua watu, anahitaji kutambua wahusika utakaoshirikiana nao. Baadaye unatokea ukiwa unatoka nyikani. Chukua wakati ukikutana na mambo magumu, chukua wakati wa kubaki peke yako. Kutana na mambo yamekuchanganya, haeleweki, usikurupuke kwenda tu. Tulia, nenda nyikani kwanza. Wote mashujaa katika Biblia, wote majayanti, Walikuwa na kipindi cha kupita nyikani wakiwa peke yao, lakini kumbe walikuwa wanaandaliwa ili waje wawe mashujaa. Haleluya! Kwa ajili ya kuongezea utangulizi wangu, hebu nisomee Mathayo 25 mstari wa 14 hadi 30. Mathayo 25 14 mstari hadi 30. Alafu uandike na yenyewe tutaisoma baadaye, Yeremia 1 mstari wa 10. Hivi vitabu viwili vitatosha kwa kuweka msingi, alafu nitaanza kukuonyesha hizo siri.
Mathayo 15
Mstari wa 14, 25, Mathayo 25 mstari wa 14 hadi 30.
25 mstari wa 14 mpaka 30. Biblia inasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake.
Ndio. Ndio.
Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachukua faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachukua nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, naitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. 26. Niendelee.
Endelea.
Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu.
Baya na mlegevu. Watu kishiro ndio nilikuwa natafuta hiyo tu.
Amina.
Wewe mtumwa mbaya na mlegevu, mzembe. Mungu alibariki neno lake. Itikia amina kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Naweka msingi kwa andiko hili na andiko la pili. Biblia hapa Yesu anatoa mfano ufalme wa Mungu unafananishwa. Na hapa Yesu alikuwa anajielezea yeye kwamba mimi ni mfalme. Wote niliowaita watu wangu wote, hayupo hata mmoja aliye bure. Sema bure. Yaani hayupo hata mmoja asiyekuwa na kitu nilichomwekea. Hayupo hata mmoja ambaye hana kitu nilichompa. Kila mtu ana kitu nilichompa. Narudia kusema hakuna mtu aliye bure. Mungu hajaleta mtu duniani na akamweka kuwa kopo lililotupu lisilokuwa na kitu. Kila mtu ana kitu alichopewa na Bwana. Kupitia kitu hicho anaweza akamiliki, anaweza akatawala na anaweza akasimamia. Kila mtu. Kwa hiyo maandiko Yesu akatoa mfano akasema ufalme wa Mungu umefananishwa na mfalme aliyetaka kusafiri kwenda nchi za mbali. Aliwaita watumwa wake wote, nao akaweka talanta zake kwao. Afu akamwambia nendeni sasa Nimewachia talanta. Ukisoma pale Biblia haielezei Yesu aliwaambia kafanyeni biashara, kafanyeni hivi. Aliwapa talanta na anajua hawa ni wanadamu wanaufahamu na akili ambazo nimewapa, wanajua ukiwa na kitu kinatakiwa kizalishwe, kinatakiwa kiendelezwe, kinatakiwa kitunzwe, kilete matokeo kwa kila mtu alichonacho. Bwana asifiwe. Narudia kukutangazia kwamba hayupo hata mmoja mahali hapa aliye bure, asiyekuwa na kitu. Wote tuna vitu tulivyopewa na Bwana, ili kupitia vitu hivyo tunaweza tukafikia nafasi ya ukuu hapa duniani. Tunaweza kufikia nafasi ya umiliki. Wakati Biblia inaendelea inasema kwamba baada ya siku nyingi akaja yule bwana. Alipokuja akawaita wote watumwa wake, alafu akawaeleza, sasa njooni hapa, zile talanta nazitaka nilizowapeni. Akaja wa kwanza akasema, ulinipa 5, nimekupa 5 zingine zimezaliwa. Biblia inasema ndipo akamwambia, mtumwa mwema na mwaminifu. Mtumwa mwema na mwaminifu. Umekuwa mwaminifu kwenye kidogo hiki, sasa nakuweka kwenye mengi. Wapendwa, hakuna kumiliki biashara kubwa nje ya uwezo wa uzalishaji wako. Hakuna umiliki wowote unaweza kuupata nje ya kukiendeleza, kukikuza na kukizalisha kile kidogo ulicho nacho. La sivyo utabaki na hadithi na historia ya matukio yaliyowahi kukupata. Kila umiliki na kila uongozi na kila utawala ama usimamizi, baraka ambayo Mungu aliitamka kwa watu wake inaendana na uzalishaji. Kama huna uwezo wa kuzalisha kidogo ulicho nacho, Biblia inasema hautafika kwenye mengi ambayo unatakiwa ufikie. Mtu yeyote aliyeko hapa hayuko aliye bure, hayuko aliye tupu, hayuko ambaye hana chochote. Wote tuna vitu tunavyo, na kwa kulingana na uwezo wa kila mtu tulionao, kila mtu amepewa sawasawa na uwezo wa akili alionayo. Uwe na akili ya form 6, form 2, 0, sijui darasa la pili na la hamna shule, una akili na una kitu kinachoendana na akili hiyo hiyo, na lengo lake hicho kitu akili unayo ya kuzalisha. Tatizo huijui siri. Bwana asifiwe wana wa Mungu. Maisha ya watu hawa yalibadilishwa kutokana na vile walivyozalisha talanta walizokuwa nazo. Kama wewe unapata 500 unaira huoni mtaji ndani ya 500, maana yake kuna watu wanaiona mtaji na wanaona mengi kupitia 500 walionayo, maadamu wanayo nidhamu kwenye 500.
Amen. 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 Amen.
Shida mimi wananiambiaga eti unaacha kuhubiri masomo ya kiroho ya kwenda mbinguni, unahubiri mambo haya. Hivi kweli haya ni mabaya?
Haya ndio yenyewe sasa haya. Roho ni wapi? Haya ndio ya kiroho zaidi. Haya ndio ya kiroho zaidi.
Sijui. Lakini sizungumzie upande mmoja tu. Nazungumzia mpaka huduma. Kama huduma yako haijaweza kuwavuta watu, bado unacheza. Yaani kama hujaweza kusimama kama kiongozi wa sifa na kuabudu, ukaabudisha watu wakajaa Roho Mtakatifu, we bado unachezea talanta. Haujaenda kule nyikani ukatulia, uzame siku kadhaa za kutafuta uso wa Bwana, utokeze kwenye pulpit hapa, alafu uabudishe, Roho Mtakatifu ashuke, watu wabarikiwe kupitia kuongoza sifa na kuabudu. Hatuchezi chezi hapa, tunazalisha vitu.
Amen. Amen. Amen.
Usije ukashika mic tu maadamu unaimba. Jiulize, ninapoimba kuna watu wanabarikiwa, kuna watu wanaguswa, kuna watu wanavutiwa, kuna watu wanapendezeshwa, kuna watu wanainuliwa. Ufike hapo. Kama hamuna, nenda nyikani, kakae siku 40, tafuta uso wa Bwana kwanza, afu ndio utokee mbele ya watu.
Amen. Amen. Asante sana.
Sio kuongeaongea tu baba, tuimbe cha kutumaini sina what for. Yaani fanya vitu ambavyo tukisikia unaimba tuone uwepo wa Mungu unatiririka, na sisi tusikie tunaguswa na Mungu. Ndio maana ya Bwana kuweka kipawa hicho.
Kwani una sauti ya kumzidi Diamond wewe? Wala Wema Sepetu, huwezi kumzidi. Halo? Bado tupo pamoja. Kuna mjanja mmoja alipewa talanta hii. Ile Biblia inasema sio kwamba Mungu ana upendeleo. Aliona akili yake. Alipewa talanta hii.
Moja.
Ila sio kwamba Mungu ana upendeleo. Ila aliona uwezo alionao kwa sasa ni wa kumpa talanta moja.
Ndio.
Kwa nini watu wanaingia mikopo wanakula hasara na wengine wanaishi kwa mikopo na wanaendelea kununua magari na kununua viwanja? Uwezo wake talanta moja, analazimisha akachukue talanta tano. Utazipeleka wapi wewe kichwa kidogo hicho?
Hapo sasa.
Lazima nyumba iende tu. Lazima shamba liende, lazima ukimbie, lazima una madeni tu. Onyesha kwanza uwezo wa kile ulicho nacho, unavyoweza ukakizalisha. Hata unatafuta support ya watu wengine, umeshaonyesha unaweza.
Amen.
Hujaonyesha chochote unaweza, uwezi. Maadamu ni mkopo tu unaona viko nje nje. Nje nje. Sasa kwa kuokoa muda nisiendelee sana utangulizi. Hebu ngoja nimalizie hapa. Saa zitaisha. Alafu nisifike pale ninapotaka.
Endelea,
Kuna mahala na mimi nataka nifike hapo. Hapo nikifika najua tutaelewana vizuri. Wa Pentekoste hawajua. Haleluya. Haleluya. Tunanena kwa lugha afu hatuna hela. Si ujinga ule?
Hapo sasa.
Roho Mtakatifu anakaaje hapo?
Hapo sasa.
Sio usanii tu.
Ni usanii fulani huo.
Mimi naondoka saa yoyote, ukinikasirikia utachemka. Alafu naenda kwa miezi mingi nakuja ulishasahau. Mimi nakupandishia hasira tu.
Kabisa kabisa.
Hasira tu moyoni, ubadilishe maisha yako. Kuyabadili maisha mpaka uwe na shauku toka ndani.
Kabisa kabisa kabisa.
Unageuza. Mungu ameshakukubali. Ukiona siku ipo, basi ujue unaweza.
Kabisa.
Haleluya. Hivyo utakuwa unaweza Tindo yupo. Mimi siendi, waga anatuambia mambo mabaya mabaya tu. Haya, subiri yale mazuri.
Haya ndio mazuri baba.
Subiri yale mazuri.
Huu ndio utamu zaidi kabisa.
Bwana asifiwe. Hebu nisomee baba Yeremia 1 mstari wa 10.
Amen.
Nimalizie kwenye utangulizi alafu tuingie twende mbele tena. Kwenye utangulizi hapo umenielewa? Mwambie jirani yako maisha yanajengwa.
Maisha yanajengwa.
Ukiona hayaendi nenda nyikani. Kautafute uso wa Bwana.
Naam, kabisa.
Ukienda nyikani Mungu atakwambia we ni nani? Usikurupuke. We fundi seremala unaenda kuomba uwe nesi. Hivi vinawezanaje wakati umezoea kupiga, umezaliwa kupiga nyundo? Tokeke tunapata shida tu kote kila kada. Yeremia 1 mstari wa 10. Nataka nikuonyeshe K6 muhimu kwenye kujenga maisha. K6, K6, K. Yeremia 1:10. Hapo naweka utangulizi.
Yeremia 1:10 inasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme.
Nimekuweka leo juu ya kabindi hapa.
Nitarudia. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa,
Juu ya falme. Hiyo K ya kwanza na K ya pili nasema ili kung'oa, K ya kwanza.
na kubomoa,
K ya pili nasema kubomoa.
na kuharibu,
K ya tatu nasema kuharibu.
na kuangamiza,
K ya nne nasema kuangamiza.
ili kujenga na kupanda.
K ya tano nasema kujenga na kupanda. Usipozijua hizi tano huendi popote. Pigie makofi Mungu aliye hai. Asante. Biblia inasema kwamba angalia nimekuweka. Sasa ninapozungumza hapa sizungumzi na Yeremia, nazungumza na wewe wa Kabindi hapa. Mungu anasema kwamba angalia nimekuweka Kabindi. Maana yake nini? Kila aliyewekwa na kila aliyepo hapa Na duniani kwa ujumla, kila mtu ana jambo la kufanya. Kila mtu ana kazi ya kufanya. Kila mtu ana kusudi inayomfanya awepo hapa. Narudia tena, hujanielewa sawa sawa. Angalia, nimekuweka hapa Kabindi ili kufanyaje? Anasema sasa mimi naongezea kwambia hivi, kila mtu unayeishi hapa na unapumua hapa na duniani au Tanzania kwa ujumla, kila mtu lazima aelewe kwamba ana jambo la kufanya. Una shughuli ya kufanya, una kusudi lililokufanya uwepo hapa. Kama hamna kusudi ungekuwa ushaondoka duniani. Maadamu unaishi, kuna jambo la kufanya. Hilo jambo lazima ulifanye ili lilete matokeo katika maisha yako. Maana yako usipolifanya utabaki yule yule uliyewekwa. Alafu utakuwa na matokeo yaliyokuwa yanasubiriwa, yaliyokuwa yanasubiriwa na dunia na jamii na mbingu yenyewe inasubiria hayo matokeo iyaone baada ya wewe kulifanya lile jambo ambalo ni umewekwa kwa ajili ya hiyo. Muulize jirani yako, jambo gani ulilowekewa sasa kulifanya? Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja? Kwa hiyo hayupo mtu mzururaji asiyekuwa na cha kufanya. Ukiwa mzururaji unamkosea adabu Mungu aliyekuweka. Narudia. Pointi ya kwanza huko nimesema kwamba kila mtu ana kitu alichopewa. Pointi ya pili nasema kwamba kila mtu yuko mahali alipo kwa sababu kuna jambo la kufanya. Kwa hiyo manake hayupo mzururaji. Iwe tupo hapa kanisani, tupo kwa sababu kuna jambo la kufanya kanisani. Manake hayupo mzururaji kanisani. Hapa tulipo kuna jambo la kufanya, ndio maana tumeletwa hapa wote hawa, kwa sababu kuna jambo ambalo tunapaswa tufanye, kila mmoja kwa namna yake, kila mmoja kwa jinsi yake. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema sasa, ili uweze kulifikisha lile jambo vizuri sawa sawa, lazima uelewe nini kinachozuia matokeo katika maisha yangu. Ukishakigundua, inasema ya kwanza, bomoa. Hujanielewa mtu wa Kabindi wewe. Kila mtu ukiona hawezi kuamka mapema, kuna kile kinachozuia asiamke mapema. Kila mtu ukimwona hawezi kupiga hatua, kuna kitu kinachozuia asiweze kupiga hatua. Kila mtu ukimwona anapata fedha zinaisha, kuna kitu kinachofanya hivyo ziisha ovyo ovyo. Sasa Biblia inasema nimekuweka, usiangalie kujenga kwanza, anza kutengeneza maandalizi ya kujenga. Bomoa visivyohitajika, ng'oa visivyohitajika, angamiza visivyohitajika. Kama uelewani na mume wako, hamjawekwa ili msielewane, mliwekwa ili mjengane. Sasa kujenga kumeshindikana, maana yake kuna kile kinachozuia mwanamke umjengi mume wako, mwanaume umjengi mke wako. Sasa angalieni kinachofanya msijengane, kibomoeni hicho kwanza, ndipo mtaweza kujenga. Tunaposhughulikia kujenga tu bila kushughulikia vinavyozuia kujenga, ndipo tunapiga mark time ya pale pale, tusipige hatua mwaka kwa mwaka. Ubarikiwe, mwaka kwa mwaka tunakuwa pale pale. Lazima ubomoe kwanza, lazima ujenge kwanza. Kule tulikoanzia Mathayo, Biblia inasema yule talanta moja, Biblia inasema mzembe mtumwa wewe, sio mwaminifu. Lazima ushughulikie uzembe ulionao. Mzembe kufikiri, mzembe kuamua, mzembe kuchukua maamuzi, mzembe kufikiri, mzembe kwenye kupanga bajeti, mzembe kwenye kuheshimu shilingi moja. Ukiona hivyo vinazuia, bomoa kwanza hivyo vyote, bomoa. Haujanielewa? Barikiwe, barikiwe. Yeah. Naitwa Tindo. Haleluya. Haleluya. Ni mara chache sana anayependa usingizi kufanikiwa.
Ukishajigundua unapenda kulalalala sana, bomoa kwanza usingizi. Usiende kazini unasinzia. Ukisinzia na mali inasinzia na biashara inasinzia, watu hawaioni. Bomoa kwanza usingizi. Wengine mnapenda kununa nuna, unavyonuna na biashara inanuna. Ukitabasamu na biashara inatabasamu. Sasa unapenda kununa nuna, bomoa kwanza ununaji, angamiza ununaji, vunja ununaji, alafu leta kicheko, jenga kicheko, jenga tabasamu, uone mambo yanavyochangamka. Eti naombea ndoa, nani akwambia baba tufanye ndoa yetu tufurahi? Mfurahi, bomoeni vinavyozuia kufurahi. Mungu alishaweka kila kitu ndani yako. Nanisumbua kuombea tu hapa, mtamkondesha pasta bure. Baba tuelewani, tuombee. Hamuelewani, tuombee. Si mujiulize kwa nini hamuelewani. Kuna kitu kinachofanya msielewane. Kishughulikiane kwa kushirikiana. Kiondoeni, mtaelewana.
Kabisa.
Baba wanipendi, hawakupendi kwa nini? Hawakupendi kwa nini? Kuna kitu kinachofanya wasikupende. Hawanitembelei kwa nini? Kama wanatembelea wengine, kuna jambo linalofanya wasikutembelee. Bomoa hilo kwanza, angamiza hilo kwanza. Ni ngumu kupiga hatua wakati tabia ulionayo. Ngoja nikwambie, ni kweli karama, kipawa, uwezo humuinua mtu, lakini kinachomfanya mtu abakie juu ni tabia yake. Kwa hiyo kinachomata cha kwanza tabia, kabla ya kipawa, kabla ya kuuza. Mtu uko serious kama bodyguard wa rais, nani aje kwenye duka?
Hapo sasa.
Hiyo ni biashara.
Kabisa kabisa.
Zina mbwembwe, zina mbinu, zina ujuzi, zina maarifa, uyatafuti. Umebaki na ujinga tu. Madam una hela zitaisha.
Kabisa.
Kama unioni leo unaniona. Haleluya. Haleluya. K sita muhimu sana. Shughulikia mfumo wa maisha ulionao, kwa sababu sio kila mfumo wa maisha au mazoea ya maisha ulionao ni rafiki kwenye biashara, ni rafiki kwenye wokovu, ni rafiki kwenye huduma. Ufiki mbali. Lazima ushughulikie mfumo wa tabia ama mazoea uliyoyajenga, ulionayo siku zote. Mazoea mengine si rafiki wa matokeo yaliyo mazuri. Lazima uyashughulikie yale mazoea, uyamalize kwanza, utaona matokeo yanakuja.
Kabisa kabisa.
Sasa watu wana mix tu. Ndio maana Biblia inasema katika Wakorintho wa pili 5:17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa nini? Kiumbe kipya, ya kale yamepita. Lazima tufanye renew, yani tusafishwe, tujenge vitu vingine, tubomoe vitu vingine, hapo ndio tunafiti hapa. Na tunaweza tukamiliki, tunaweza tukatawala, tunaweza tukaongezeka, tunaweza tukainuliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati nafungisha ndoa juzi, niliwaambia wanandoa kwamba usije ukafikiri baba, jina hilo baba ni la bure, hilo linalipiwa. Na yule baba ndio analilipia ili wakuite baba. Ili watu wakuite baba lazima utoe, ulipe ili wakuite baba. Nikamwambia kwamba Mungu tunamuita baba kwa sababu ndiye anayetupa uhai, anatupa uzima, anatulinda, anatupigania na ametubariki. Hata tuogopi kuita baba. Wewe unalazimisha watu wakuite baba, una nini?
Hapo sasa.
Amnioni nimewazaa. Kuzaa hata mwehu anazaa. Wana kuzaa hata vichaa wanabeba mimba tu tunaona.
Hapo sasa.
Na wanazaa watoto wazuri tu. Tishio sio kuzaa.
Tishio unawajariji hawa watu, unaleta nini mezani kwao? Wanapokeaga nini kila siku kwenye mikono yako? Hutajiombea, watapiga magoti wao. Mama atapiga magoti na atawaambia mheshimuni baba, maana ndio anatulisha. Wewe hutulishi, mama ndio anawalisha. Wewe wakusalimia nini wewe? Mama ndio anaenda saa 11 alfajiri ameamka mama, baba amelala. Upuzi gani huu? Unaacha mwanaume kitandani. Mwanamke anaondoka saa 11 anaenda kutafuta nyanya huko au mikungu ya ndizi huko. Baba una wewe. Manake wewe huna kitu wewe.
Kabisa kabisa.
Kwa nini ubaki umelala? Mama akiamka mapema asafishe nyumba yake. Angalie watu nyumbani mwake. Angalie mambo yanakwendaje nyumbani. Baba ukiamka beba majukumu yako. Hiyo ilikuwa ya Ijumaa eti? Ijumaa. Leo sizungumzii hiyo. Leo zungumzia kwamba hakuna mtu ambaye hana cha kufanya. Mwambie jirani yako huna, wewe unacho cha kufanya ila ukielewi. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikwambie hivi. Si nikueleze hivi, matokeo hayavutwi na maombi. Matokeo yanavutwa na uzalishaji ulionao.
Naam, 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 naam. Kabisa.
Utapiga magoti mpaka atachubuka.
Kabisa kabisa.
Maombi tunaomba Mungu atubariki, abariki kazi ya mikono yetu, manake kile tunachokifanya. Halafu tunaomba atuepushie balaa na mikosi njiani. Ikiisha hapo imeisha. Sasa kuleta matokeo hayo unayoyafikiria, matokeo hayawezi yakaja wakati kwenye karatasi hujayaandika kwanza,
Ndio.
ila unatamani ya wenzio. Matokeo hayawezi kuja bila uzalishaji, mpaka uzalishe.
Kabisa kabisa.
Unaweza ukawa na shamba au kila siku ukawa na njaa. Kwa nini? Akili huna ya nini? Ya uzalishaji. Akili ya nini? Ya uendelezaji. Watu wanajua kusindika ili kuongeza thamani ya kila alichonacho. Watu wanajua kuweka mbolea kwenye ardhi yao ili kuongeza mazao, matokeo katika ardhi yao, kwa sababu wana mipango. Wewe bado unalima vile vile, eti Mungu ajua. Mungu ajua. Mungu alipomaliza, kabla ya ndoa, kabla ya kazi, kabla ya chochote, kabla ya kujenga nyumba, alimpima mwanadamu kwanza akili. Alipompima ndio akasema yes, chema. Yaani huyu kama mimi kabisa. Akamwambia Adam, waita wanyama wote na wadudu wote na ndege wote, kila kitu, wape majina. Mungu akakaa pembeni aone uumbaji wake. Kakaa. Adamu akasema hamna shida mzee. Akafumba macho, alipokuja kufumbua, tembo pita hapo, nyati, kunguru, kuku, bata, kwale, kanga, mchwa, chungu, sisimizi, nini, wote mpaka akamaliza na miti akaipa majina. Mungu akasema unaweza kufanya yoyote. Ndio maana Mungu akaumba, hakumpa godoro. Uliza Biblia, uliza theolojia, hakumtengenezea godoro Adamu apende kulala chini kivyake, ila godoro limo kichwani.
Kabisa kabisa.
Alimwekea matunda ya kila aina, masuala ya kusindika kupata juisi, kichwa chake kifikirie, alete juisi. Sio Mungu tena kukamulie juisi, baba nataka juisi.
Pointi baba.
Kwa hiyo kama kuna ujinga, lazima ushughulikie ujinga kwanza.
Kabisa kabisa kabisa.
Mungu akasema hivi, watu wangu wanaangamizwa sio kwa sababu wana shetani, sio mapepo, sio kwa sababu hawana Roho Mtakatifu. Wanaangamizwa kwa sababu hawana maarifa.
Ndio.
Uko mshamba kwenye nchi ya baba yako. Tunatakiwa tuwe tunapata ujasiri wa kutambulisha. Unamwona yule anapita, ni mshirika wangu. Haibishi. Kimwona yule mshirika wangu. Ah, yule. Wengine tunawapitaga tu kwa sababu ni aibu hata ukisema huyu mshirika wangu. Ni huko tu.
Alafu muulize jirani yako, unakasirika labda? Huwezi ukajenga maisha kabla hujabomoa vinavyozuia. Kwenye ukoo wenu unajua. Kwenye ukoo wenu unajua. Unajua familia ya kwenu ilivyo. Walikuwa hawawezi kufanya lipi. Kabla hujalishughulikia hilo kwanza liondoke, unapalangana tu kutafuta hela, utazeeka na wewe. Lazima ushughulikie vingine vya kubomoa, vingine vya kung'oa. Biblia inasema vingine vya kuangamiza. Kuangamiza ni tofauti na kubomoa. Kubomoa unaweza ukaenda kwa chako msingi. Sasa kuangamiza ni kung'oa na msingi wake wote. Unaanza kuweka foundation mpya. Maisha yanaenda. Mimi nilipogundua haya, ndipo nikasema kwenye ukoo wetu kwanza wanakufa haraka. La pili, aliyewahi kusafiri kwa ndege hayupo. Kasema na mimi mpaka niende mbinguni bila kusafiri kwa ndege. Alafu baba yangu ndio fedha na dhahabu vya kwake, vyote vinavyojaza ulimwengu, vinavyoonekana visivyoonekana vya kwake. Nikalazimisha, nikapanda. Sasa unitishi ukisimulia, nazijua wanavyopokelewa, wanavyokunywa maji mle, chai, wanavyokaribishwa mle pazuri. Wote wana adabu waliomo mle, sio kama piga debe wa stendi. Nikavunja hiyo. Manake nikafungulia ukurasa wa watoto wangu wote. Sasa hivi na mwanangu mmoja yeye ameshapanda. Nasema safi. Na wengine wafuate wapande. Yeah. Umeanza msingi mpya. Wewe unang'ang'ana tu kutafuta hela, hela, hela wakati kwenu kuna msingi la ovyo. Bomoa kwanza. Umebarikiwa na hilo. Sasa tumemaliza hotuba. Kwa sababu ya muda ngoja nikatishe na mambo mengi mna kusema ambayo kiangalia baba hapo nafikiri utatoka utaanza kunikasirikia tu, analiletaga la nini nalo. Ngoja nikwambie hivi. Mafanikio kwenye maisha, mafanikio kwenye maisha ni mkusanyiko wa siku nyingi ambazo mtu ameziishi kwa mafanikio. Mafanikio kwenye maisha ni mkusanyiko wa siku nyingi ambazo mtu ameziishi kwa mafanikio. Mafanikio kwenye maisha ni mkusanyiko wa siku, twende pamoja, wa siku ambazo mtu ameziishi siku hizo. Kwa nini? Ndipo mafanikio yanatokea, iwe ya kiroho, ya kimwili. Kiroho ni ngumu sana kufikia matokeo ya kiroho yanayotokana Mungu Baba wakati kwa wiki moja ama mwezi umechukua wiki tatu na hasira na mtu. Manake wiki tatu hizi umeishi kwa hasara katika ulimwengu wa roho. Alafu nataka wiki moja ili kukamilisha mwezi ulazimisha hapa kwa maombi ya kutoka jasho kama unachimba mtaro ili Mungu akuonekanie, unajidanganya. Mafanikio kwenye ibada kama hii inategemeana na maandalizi ya toka Ijumaa, ulivyoishi Jumamosi, ulivyoishi na vile ulivyoamka, shauku ulionayo siku yenyewe ya ibada. Ila huwezi ukakurupuka kuja kwenye ibada hapa uje uchemkie hapa tu eti Baba nibariki. Utaishia kutokwa jasho na mbingu imekuzomea tu. Hapa mmoja tu ambaye anapata neema ya haraka ni yule anayekuja kutubu dhambi. Huyo ndio hana cha maandalizi, madamu akiamua siku hiyo kwamba nimekuja kutubu dhambi, huyo anapokelewa na mbingu mara moja. Ila wewe uliyekwisha kutubu dhambi, neema ya Mungu iko juu yako na Bwana amekupa ufahamu na akili unazo, na mafundisho umepewa, na Biblia unayo unaijua, inasema yenyewe Biblia Kwamba mtu akiwa anatoa sadaka akakumbuka na neno na mtu, aiache sadaka hiyo madhabahuni, aende akapatane na yule kwanza. Akishamaliza kupatana aje aisindikize, aweze kuitumbukiza kwenye sanduku. Bado wewe una hasira na mtu na sadaka umetoa, alafu mchungaji anasimama, inueni mikono, naona inua kwa shauku, mpaka unaitetemesha kuonyesha uwepo umeshuka. Unajidanganya. Mafanikio yanaendana na siku ulizoishi kwa mafanikio, siku ulizoishi kwa ushindi, siku ulizoishi kwa neema, kwa matumaini, siku ulizoishi kwa uadilifu wa kiroho. Ziko ngapi? Alafu unakutana na moja ya maombi, unakutana na moja ya ibada. Ibada ile ikitibuliwa sawa sawa, hiyo ni siku yako. Birika limeshatibuliwa, ukiwa wa kwanza tu kutumbukia umeokoka. Maisha yanajengwa, huyaokoti.
Kabisa.
Eti maadamu mimi nikwambie, wengine hapo majina yanawezekana yako kwa katibu tu, hata mbinguni hajafika. Hata ukianza kupiga kelele anaambia Gabriel, nani huyo? Anataka uchungulie, au usichungulie. Angalia kwenye kitabu pale cha uzima. Baba huyu aliwahi kuingiamo ila tukamfuta. Achana naye. Ila wewe huku umeng'ang'ana. Baba, unachimba mtaro wako. Muulize jirani yako, umekasirika kidogo? Mwambie yule mhubiri ukikasirika ndio umenona. Wasukuma wanasemaga ona wanona gageti. Ila mwana wa Mungu, sinaongea ukweli. Biblia ndio imesema hivyo. Hata mbinguni tutaenda hivyo. Nimalizie kwa kusema wakati naanza kutaja vitu vichache siri, ninazo siri nyingi hapa, lakini tutaangalia ngapi ngapi hizo zinatosha. Iko hivi. Mbinguni ukibahatika ukafika, hutaulizwa jina lako.